Nataka kusikia makofi peke yake. Haya, mtoa kitu wa Yesu mwenyewe. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Haya, mwana wa Yesu. Mtoa wa Yesu.
Mmechoka ama bado? Mmechoka ama tuendelee? Haya, twende twende. Makofi sasa. Haya, mikono hewani, mikono hewani, na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, twende mikono. Haya, mbele. Oh, mimina baraka zako kwa watu wako. Mimina baraka zako kwa watu wako. Mimina baraka zako kwa watu wako. Mimina ushindi wako kwa watu wako. Mimina baraka zako kwa watu wako. Uponyaji wako kwa watu wako. Haya, vigelegele kwa Yesu. Haya, Yesu pale. Ni wewe tu Mungu nami kuabudiwa, kuinuliwa, ni wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, Kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Kuabudiwa, kusifiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Aye, wa kusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Aye, wa kusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, kanisa letu ni wewe tu, Mungu wa miungu. Mungu wa kusifiwa, maisha yetu ni wewe tu, Mungu wa miungu. Maisha Ndoa yako ni wewe tu, Mungu wa miungu. Aye. Kwa Yesu.
Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Yeye aokoa, yeye abariki, Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Yeye aokoa, yeye abariki, Yesu wa baraka.
Tetemesha, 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 tetemesha. Shika kichwa, shika mabega, shika na utoto. Tucheze kidogo, tucheze kidogo, tucheze kidogo. 1, 2, 3, 4. Tetemesha, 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 tetemesha. Shika kichwa, shika mabega, shika na mtoto. Tucheze kidogo, tucheze. 1, 2, 3, 4. Tetemesha, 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 tetemesha. Shika kichwa, shika mabega, shika na mtoto. Turuke sote. 1, 2, 3, 4, 5. Super Yesu, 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 super Yesu.
Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya nafasi ametupatia. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya nafasi ametupatia. Wacha kuniangalia angalia. Wacha kuangalia jirani yako. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya nafsi ya moyo wangu. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya neno lake. Mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya maisha yako. Mwambie Mungu ni asante. Omba, hata kuniangalia. Mwambie Mungu jambo. Mwambie Mungu jambo kuhusu maisha yako. Mwambie Mungu anastahili kuinuliwa. Mwambie Mungu anastahili kupewa sifa. Mwambie Mungu anastahili kupendeza. Mwambie Mungu anastahili kuinuliwa. Mwambie Jehova ni uwezo wa yote. Kama sio yeye tungekuwa wapi? Asante Bwana. Tunakuabudu Mungu. Tunakuinua Baba. Hakuna kama wewe Jehova. Tunakuhitaji Bwana. Sisi kitu Bwana. Asante Jehova. Yuko Mungu mbinguni anasikia ya watu. Yuko Mungu mbinguni atakayesikia kilio chako. Yuko Mungu mbinguni anayesikia mawazo yako. Asante Bwana kwa neema yako Bwana. Jehova unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa Bwana. Asante Bwana. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Ee Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Tunapoomba,
Tunapoomba
asikia, anajibu.
tunapoomba
Asikia maombi. Tunapoomba,
tunapoomba
asikia, anajibu.
tunapoomba
Asikia maombi. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Ee Baba, Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
yupo
Tunapoomba,
tunapoomba
asikia, anajibu.
tunapoomba
Asikia maombi. Tunapoomba,
tunapoomba
asikia, anajibu.
tunapoomba
Asikia maombi. Elisa Lord, Elisa Lord, who yes all of our prayer. Elisa Lord, who answer all of our prayer.
Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears.
Whenever we pray,
Whenever we pray,
He hears
and He answers. Whenever we pray,
He hears. Whenever we pray,
whenever we pray,
He hears
and He answers. Whenever we pray,
He hears. Mungu mbinguni asikiaye maombi. Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Unapoomba,
tunapoomba,
asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi. Tunapoomba,
tunapoomba,
asikia maombi.
tunapoomba, asikia, tunapoomba, asikia maombi.
Tunapoomba,
Tunapoomba,
asikia,
asikia
Whenever we pray,
whenever we pray, Whenever we pray, he is
Whenever we pray,
Whenever we pray,
he
answer. Whenever we pray,
Whenever we pray, he is
answer. Whenever we pray,
he is
Nipo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Yes.
Nipo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia, tunapoomba. Tusimame kwa miguu yetu sote, tusimame, tusimame. Halo, tusimame kwa miguu yetu. Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia, sema tunapoomba, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu.
Asikia
Tunamuomba Yesu,
Asikia
anajibu.
Asikia
Tunapomuomba
Asikia
Tunapomuomba Yesu
Asikia
Maombi yako yanajibiwa.
kwa wakati.
Maombi yako yanajibiwa. Maombi yako yanajibiwa.
Bwana,
Power. His touch is heavy. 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 He is powerful. He is powerful. He reigns. He reigns. He is powerful. He reigns. He reigns. He reigns. His touch is heavy. Touch. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Yale mwanadamu asiyoweza,
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Touch. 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 Touch.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
Blood of Jesus. Power. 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 Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Yesu, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza,
Blood of Jesus. His touch is heavy. His touch is heavy. His touch is heavy. Bwana geuza maisha yako.
Unaweza,
Bwana geuza maisha yako.
Yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Unaweza Baba, unaweza.
Unaweza, unaweza, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Ribakataya. Riba shandaraba. Rakalabasi. Mnakombolewa leo. Mnakombolewa leo. Mnakombolewa. Kuna ukombozi Mungu anaenda kutenda mchana wa leo. Katika jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako. Tunapokaribisha mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Mwambie tu Bwana unaweza, mtumishi wa Mungu anapokaribia katika madhabahu. Mwambie tu Mungu unaweza katika maisha yangu. Mwambie tu Mungu unaweza kunitendea mema. Mwambie tu Mungu unaweza kila jambo. Mwambie tu Mungu unaweza kuniheshimisha. Mwambie tu Mungu ni wewe, hakuna mwingine. Mwambie tu Mungu ni wewe, hakuna mwingine. Mwambie tu Mungu ni wewe mchana wa leo. Mwambie tu Mungu ni yeye Alfa na Omega. Mwambie tu Mungu ni yeye, hakuna mwingine. Bwana anakuwezesha leo. Bwana anakuwezesha leo. Bwana anakuwezesha leo katika ibada ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana anakuwezesha leo.
Unaweza, yale mwanadamu asiyeweza, unaweza.
Unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba, nakupenda, nakusifu, naliinua jina lako. Asante kwa ajili ya ibada ya leo. Baba, kupitia ibada ya leo nena na nafsi ya mtu. Kupitia ibada ya leo inua maisha ya mtu. Kupitia ibada ya leo Jehova katende jambo ya kitofauti ndani ya maisha ya mtu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Bwana asifiwe. Siku ya leo kwa dakika chache sana kwa sababu ya muda, praise and worship na waimbaji tafadhali muangalie ibada, preaching ianze mapema. Kwa ufupi sana nataka kuongea kuhusu kuona. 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 Bwana asifiwe. Kuona. Kuona. Kuona kama Huoni wewe ni kama huoni wewe ni sikiza, kuna watu wengine wana macho lakini hawaoni, wana macho lakini hawaoni. Bwana asifiwe. Mtu anaweza niuliza, mtu anaweza kuwaje na macho na haoni? Anaangalia na haoni. Bwana asifiwe. Kwa ufupi sana nataka kuongea kuhusu kuona. Mungu awachilie neema na awachilie kibali in Jesus name. Bwana asifiwe. Tusome 2 Kings chapter number 2 verse 6. 2 Kings chapter number 2. 2 Kings chapter number 6, sorry, verses 14. Na ukitaka kuelewa vizuri tunaweza na verses 13, but tuanzie hapo 14. Msomaji mzuri tafadhali. Msomaji mzuri.
Verses 14.
Aha.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Ehe. Sikiza, wakapeleka. Ehe.
Pole sana. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Ehe. Aha. Aha. Ehe. Mhm.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Ehe.
Mtumishi wake akawaambia, ole wetu, Bwana Mungu, tufanyeje?
Mhm. Amen. Baba, nakushukuru, naliinua jina lako kwa ajili ya andiko lako. Ibariki na ukatende mema kupitia andiko lako. In Jesus name I pray. Jeremiah chapter number 24. Jeremiah chapter number 24 verses 1 alafu ruke 3. Amen. Amen.
Yeremia chapter number 4 kuanzia 1.
24. Jeremiah 24 verses 1 alafu ruke verses 3.
Nitasoma.
Uh-huh.
Bwana akanionyesha na tazama, vikapu viwili vya tini.
Rudia.
Bwana akanionyesha
Bwana akanionyesha.
na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli.
Aha. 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 Verses 3. 3.
Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia?
Aha. Baba, nakushukuru, naliinua jina lako, pokea sifa, pokea utukufu. Wacha neema yako na uweza wako ikaonekane katika neno lako. In Jesus name I pray. In Jesus name I pray. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu kuona. Bwana asifiwe. Kama kwa mfano katika kitabu cha Mathayo 20 mstari ule wa 29 kulikuwa na kipofu mmoja amezungumziwa sana katika Biblia ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu haoni, akafika kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akaambia Yesu, mimi nataka kuona. Madamu maisha yake aliishi maisha ya giza, angeweza kuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sikiza, alikuwa kipofu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akamwambia Yesu, nataka kuona tena. Bwana asifiwe. Yesu akamfungua macho akapata kuona. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yesu alijua, yeye mwenyewe alijua, ninaweza taka gari, ninaweza taka nyumba, lakini nikiwa kipofu sitakuwa na raha katika zile vitu ninazo. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mtu mmoja tu hapo ukimwambia unataka nini, anaweza sema milioni, wengine wanasema maisha mazuri, wengine wanasema huduma. Sijui wewe ukiulizwa unataka nini utasema nini. Lakini Bartimayo alipoulizwa unataka nini, alikuwa na variety of things to choose, lakini yeye aliomba anataka macho yake. Bwana asifiwe. Maana alijua kupitia macho yake mwangaza inaingia kwa mwili. Kupitia macho yake anaweza ona mwelekeo. Kupitia macho yake anaweza ona mahali anaenda. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasoma kitabu chetu cha kwanza cha Second Kings. Second Kings, mtumishi wa Mungu alikuwa anatafutwa. Ukianzia pale verse 13, mfalme wa Syria akasema, yuko wapi huyu mtu? Mtafuteni, mkimpata muniambie, mimi nitatuma jeshi wataenda kumkamata. Walipojua ako Dothan, wakatuma jeshi mahali pale. Usiku wa manane walipoamka wakapata wamezingirwa. Haleluya. Wakapata wamezingirwa. Mtumishi wa Mungu alikuwa amelala. Haleluya. Biblia inasema mtumishi wake, yani maid wake, alipoinuka, alipotoka nje, akaona wamezingirwa. Akarudi ndani akamwambia mtumishi wa Mungu, hapa tumekwisha, tumezingirwa, tumeisha, maana tumemalizwa. Adui wako nje, adui wametuzingira. Bwana asifiwe. Nina habari njema siku ya leo kwako. Sijui macho yako inaona nini unapoamka asubuhi, sijui macho yako inaona nini. Sikiza, hauwezi pokea miujiza hujaona. Bwana asifiwe. Watu wengi wanakuwa katika shida, maana kila siku wanaona shida. Anapoangalia mtoto wake, anaona huyu mtoto ni kisirani. Mtoto anakuwa kisirani kwa sababu hiyo ndio kile unaona. Bwana asifiwe. Unaomba ndoa yako iwe na amani, na wewe mwenyewe ukiangalia hiyo ndoa unaona haina maana, haielekei mahali. Hautapewa kile hujaona, hautapewa kile hujataka. Bwana asifiwe. Kidogo katika, nikitoka hapo main book iko katika Kings. Nikitoka hapo Kings kidogo, kumbuka katika Yeremia, Yeremia akaletwa mahali, akaoneshwa vitu, alafu Mungu anamuuliza umeona nini? Bwana asifiwe. Nikuonesha alafu nakwambia umeona nini? Kwa sababu nina Mungu aligundua, anaweza muonesha, lakini kumbe kile nakuonesha huoni. Bwana asifiwe. Kile nakuonesha huoni. That's why katika kitabu cha Deuteronomy chapter 30 verses 15, Biblia inasema, si ona, tazama leo nimeweka mbele yako good and bad, death and evil, nimeweka mbele yako, tazama. Bwana asifiwe. Tazama, angalia, nimeweka mbele yako. Wapendwa, ndani ya maisha yetu sisi tuna focus tu on the negative. Tunaona tu maovu, tunaona tu kuisha, tunaona tu kutofanikiwa, tunaona kila kitu tukianza. Unaanza biashara unasema, nitatoboa kweli? Wewe mwenyewe ushaona huwezi toboa na unang'ang'ana kwenda. Wachana nayo. Bwana asifiwe. What do you see? Kwa maisha yako, what do you see? Basi anakuita hapa mbele, anakuombea baraka. Na unasema wewe omba tu lakini hujui mashetani ya kwetu. Bwana asifiwe. Wewe omba tu lakini hujui nuksi ninayo. Kuna mshirika mmoja, pole sitakutaja kwa sababu napenda meno zangu. Nilikuja mahali hapa nataka kumwombea kazi. Anasema pastor, wewe hujui mimi na nuksi, kazi kila time nikipata nafutwa tu bila sababu. Mimi nikamwambia hapana, imefika ni wakati ukabadilishe mtazamo, imefika ni wakati ukaone kivingine. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee na hiyo Second Kings. Verse 16. Alipotoka akaona kuangamia, Verse 15. Akasema tumeisha. Bwana asifiwe. Akaona wameangamia. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaona nini? Maana yeye hakubabaika, yeye hakutishika na kile yule ameona, yeye aliona nini? Aha. Msomaji. Aha. Verse 16, Second Kings. That's our main book.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale.
Aha. Usiogope, maana walio na sisi ni wengi. Yeye alitoka akaona adui, aliangalia hivi akaona adui, lakini mtumishi wa Mungu hakuona adui, alikuwa anaona ushindi. Wewe nini unaona ndani ya maisha yako? Katika hiyo shida yako wewe nini unaona? Unaona kushindwa ama kushinda? Amen. Ehe.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi ufungue macho yake
Elisha akaomba akasema, "Ee Baba, nakusihi fungua macho yake." Masikiza, alikuwa na ametoka nje ameona, lakini mtumishi wa Mungu anaona wewe hujaona, unaangalia tu hivi hivi, lakini hauoni. Akatoka akamwambia, na kuomba ufunguke macho, na kuomba ufunguke macho. Kile baraka ambaye Mungu ameweka mbele yako, ameweka baraka kuu, ameweka ushindi kuu, lakini wewe una focus on the negative, una focus tu, mimi siwezi fanikiwa, mimi siwezi endelea. Siku ya leo ninabadilisha wazo yako, ninabadilisha macho yako. Anza kuona ukuu wa Mungu ndani ya hiyo shughuli yako, anza kuona ndani ukuu wa Mungu ndani ya hiyo kutoweza. Bwana asifiwe. Ehe, endelea. Alas my master.
apate kuona.
Ehe.
Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari.
Ehe. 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 Alipofunguliwa macho aliona nini?
Kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Ehe. Ehe.
Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana.
Bwana asifiwe. Lakini sikiza, yeye alitoka akaona adui. Alipofika kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamwangalia, akaona akibabaika. Mtumishi wa Mungu akajua, wewe hauoni vizuri, wewe unaangalia na huoni vizuri, kuna kitu unahitaji kuona katika hiyo ndoa yako, unaona unaenda kuisha, wewe hauoni vizuri. Katika hiyo kazi yako unanung'unika kila wakati, wewe hauoni vizuri. Mungu wangu siku ya leo akufungue macho ukaone ushindi, akufungue macho ukaone ukuu wake, akufungue macho ukaone ushuhuda, akufungue macho ukaone kuinuliwa. Bwana asifiwe. Umehangaika sana, umeteseka sana, lakini hapo hapo umesimama. Kumbuka kuna jeshi kuu imekuzingira, kuna ushindi mahali Mungu amewachilia. Bwana asifiwe. Imagine alipoingia ndani akaambia mtumishi wa Mungu, tumeisha, tumezingirwa. Mtumishi wa Mungu hakuwa na wasiwasi, maana anajua walio na sisi wako wengi kuliko walio na kinyume nasi. Akasema tu, wewe kile unahitaji ni kufunguka macho. Ndio nikakuja nikagundua kitu, kumbe naweza ona na sioni vizuri. Bwana asifiwe. Pastor, imezidi, haijazidi. Wewe unaona kuzidi, angalia kwa macho nyingine, macho ya ushindi. Kuna ushindi Mungu ashawachilia, kuna ushindi Mungu amewachilia, kuna ukuu wake Mungu amewachilia katika jina la Yesu Kristo. Na kwa ibada ya leo tulisema kitu, tukakubaliana kitu, tukasema hiyo basi ya chini, Elisha akafanya nini?
Elisha akamwambia, njia hii siyo na mji huu sio, nifuateni mimi.
Na anzia juu kidogo.
Na walipoteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu.
Amen. Ha. Kumbe kuna wakati mwingine adui wako wanaweza kukukujia, Uambie Mungu, mimi siwaombi wafe, naomba wapige na upofu, wasinione tena. Wanapokutazama kwa uchawi, wasikuone tena. Wanapokutazama kwa uganga, wasikuone tena. Wacha leo Mungu awapige na upofu. Ninawachilia upofu katika maisha yao, ninawachilia upofu katika jina la Yesu Kristo. Wamekutesa sana, wamekuhangaisha sana, wamevuruga kazi yako. Unapoenda kazi, unafanya kazi, huoni mazoea, huoni matokeo. Siku ya leo tunawapiga na upofu, tunawapiga na upofu, tunawapiga na upofu, tunawapa wrong direction katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kumbe mtu anaweza kukuombea upofu ukapofuka, lakini bado unaona. Kumbe kuona si kuangalia. Haleluya. Mtu anacheka. Kuona kumbe si kuangalia. Kuna kuona na ufunuo, kuna kuona ushindi, kuna kuona rehema, kuna kuona baraka. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine inaweza fika wakati mgumu sana kwangu, nahisi ni kana kwamba mshipi imenikaza, lakini kile kinanipa tumaini. Ninapoinua juu, naona kuna ushindi, naona kuna amani, naona kuna kufanikiwa. Wacha Mungu akakufungue macho ya kiroho siku ya leo. Mungu akakufungue macho ya kiroho, ukaone kufanikiwa katika hiyo kutopata kazi. Wacha Mungu akawachilie neema katika hiyo failure ndani ya maisha yako. Umehangaika nayo ya kutosha, ni kwa sababu wewe unaona failure. Anza kuona ushindi, anza kuona ushindi. Hapo mahali ulikuwa unaona failure, anza kuona ushindi. Maana sikiza, wakati huyu aliambia mtumishi wa Mungu, hapa tunaenda kufail. Mtumishi wa Mungu akamwambia, wewe ndiye hauna macho, hatuendi kufail, tunaenda kufanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati mtu anakuambia hii biashara utafunga, ninakumwambie wewe unaona vibaya, mimi sifungi, mimi ninaendelea katika jina la Yesu Kristo. Wakati mtu anakuambia utahangaika kikazi, hii Mombasa kupata kazi ni ngumu, mwambie kwako ni ngumu, kwangu Mungu analeta, Mungu anafungua, Mungu anawachilia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akatufungue macho ya kiroho tukapate kuona tena. Yehova, nifungue macho ya kiroho. Niko katika shida, niko katika tatizo, nataka kuona mwelekeo, nataka kuona wema wako, nataka kuona ukuu wako, nataka kuona uweza wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna binti moja alipoingia katika ibada, nikaona tu kuna watu wanafuatana na maisha yako, wanafuatana na maisha yako, wanataka tu uaibike. Macho yao yote iko kwako hivi, wanaongojea tu failure kwa maisha yako, wanaongojea tu failure washerekee. Lakini siku ya leo ninakuletea habari njema, tunawapiga na upofu sasa, tunawapiga na upofu sasa, tunawapiga na upofu sasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa zile nasema hivyo, nahisi wawili wao ni watumishi wa Mungu. Mungu samehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, wanangoja failure yako. Baba wasamehe, wasamehe, maana utafeli in Jesus name. Mungu akamwambia Yeremia, Bwana asifiwe. Hebu Yeremia isome tena 24. Mungu akamwongoza Yeremia akamwambia nini?
Bwana akanionyesha, na tazama vikapu viwili vya tini.
Bwana akanionyesha, tazama. Sikiza, Bwana anamuonesha, si anamwambia, anamuonesha. Tazama. Liga, tazama. Alafu sasa nakuuliza umeona nini? Tazama. Alafu nakuuliza umeona nini? Inamaanisha naweza kuwa nakuonesha, lakini kile nakuonesha si kile unaona. Bwana asifiwe. Si kile kile nakuonesha si kile unaona.
Mimi naomba siku ya leo kile Mungu anataka uone ndani ya maisha yako ukapate kuiona katika jina la Yesu Kristo. Ukapate kuiona katika jina la Yesu Kristo. Ukapate hiyo breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukaione katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu Mungu anataka tuone, lakini hatuoni zile Mungu anataka tuone. Tunaona zile sisi tunataka tuone. Bwana asifiwe. Ukisoma First Kings chapter number 18 verses 41. Hapo ndio nilikuwa nawaambia huwezi pokea kile haujaona. Wapendwa, lazima uanze kuona mazuri ndani ya maisha yako. Lazima uanze kuangalia maisha yako kwa njia ya kitofauti. Kama ulikuwa unaona uwezi, anza kujiangalia kuanzia leo. Ninaweza katika jina la Yesu Kristo. Ninaweza kwa yeye anitiaye nguvu. Ninaweza ndani ya Kristo anitiaye nguvu. Ninaweza ndani ya... Usione uwezi. Kuna neema Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Kuna uwezo Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Msomaji. Elijah alisema nini?
Hiyo verse 2.
18:41.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Sikiza.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Sikiza.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Sikiza kidogo. Sikiza.
Naye akanena,
Sikiza kidogo. Haleluya. Msomaji. Tufanye kazi pamoja. Haleluya, tuhubiri pamoja. Sikiza. Akamwambia, enda, kunaenda kunyesha. Mtumishi wa Mungu akamwambia, enda. Si ati enda Mungu anasema, enda kunaenda kunyesha. Hakumwambia enda Mungu anasema. Kama kuna pasta alikwambia, alimwambia hivyo urongo. Alimwambia enda kutanyesha. Akageuka, akaenda magotini. Akaanza kuomba. Akaambia mtumishi wake, ende uangalie kule baharini unaona nini? Akamwambia sioni kitu. Akamwambia hapana, rudi tena. Yeye akiwa wapi? Anaomba Mungu alete mvua. Akaenda mara sita, mara ya saba akaona ninaona, akamwambia sawa, mvua ndio hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona kuomba? Na ule alipoenda akamwambia sioni kitu, wewe unacheza, kutanyesha tu tuende. Akamwambia rudi tena, unaona nini? Lazima ndani ya maisha yetu tuanze kuona kufanikiwa. Mahali unaona kuna ukiwa, kuna neema Mungu anawachilia. Lazima tuanze kuona maisha yetu kwa njia ya kitofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hii maisha hiyo pastor ni ngumu, hiyo sitaweza, hiyo sina. Toa ndani ya kinywa chako. You are a great person in the sight of God. Anza kuona positive things. Hata mahali unaona kuna ugumu, anza kuona kuna uwezekana. Hata mahali umefika kwa ukuta, unaona siwezi pita tena. Ona ushindi, ona ushindi wa Bwana. Mungu anawachilia ushindi. Bwana asifiwe. Sikiza, mvua kutonyesha sio Mungu. Kama jinsi siku ya leo ninasimama mbele yenu ninasema, kama Mungu aishie wewe, hauta fail tena in your life. Hauta fail tena, hautang'ang'ana tena, maana kuna redemption in your life, kuna ufufuo mpya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 1, 2, 3, 4, 5. Nataka kuomba na watu. Kuna watu maisha yao imekuwa ni kama joke. Shetani amekuwa akimanipulate. Kuna watu wamekaa tu chini wanataka waone failure yako.
Wanataka waone tu ukiangamia, wanataka tu wakuchekelee, wanataka tu wakudhihaki. Siku ya leo Mungu analeta mwanzo mpya, Mungu analeta ufunuo mpya, Mungu anakupa ushindi mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikayandarabosaya ripopopokatarabosea risheketerebakantaya leketerebozea likayandarabosaya lepapakata yekeketerebokata. Mungu anawachilia ushindi kwa maisha yako sasa. Mungu anawachilia ushindi kwa maisha yako sasa. Mungu anawachilia uwezo. Mungu anawachilia uwezo. Tunapiga mtu na upofu sasa. Tunawachilia upofu kwa maisha ya mtu, kama jinsi mtumishi wa Mungu alisema wapige na upofu. Sijui niseme na microphone ama niache. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama. Sema na mimi Baba, sema na mimi, sema na mimi Baba, sema na mimi. Sikiza, endelea kuimba, endelea kuimba, endelea kuimba. Oh, ulisema na Musa, ukasema na Elia, sema na mimi Baba, sema na mimi. Mtu aimbe. Sema na mimi. Oh, ulisema na Yakobo, ukasema na Hezekia, sema na mimi. Sema na Baba, sema. Amen. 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 Sikiza Mary, unacheka na wao, unatembea na wao, wanangojea downfall yako. Hawataiona in Jesus name. Hawataiona in Jesus name. Hawataiona in Jesus name. Ali baba baba, hawataiona in Jesus name. Wanategea tu, wanasema tu huyu atapiga hatua, huyu atasonga mbele. Wacha tu wasubiri, wacha tu wasubiri. Kama hao ni Mungu, wacha wasubiri. Utaendelea in Jesus name. Utaendelea in Jesus name. Utaendelea in Jesus name. Eliza, watu wanasema haina uwezo. Nakataa. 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 Nakataa sasa. Ninakataa. Yes. Mimi mtumishi wako nakataa Mungu. Nakataa, nakataa hiyo. Nakataa hiyo mpango. Hiyo mpango walipanga, wamekaa kikao na ikataa.
Hapo hapo inavunjika, hapo hapo inavunjika. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Riba, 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 riba ka, riba yandaraba, riba kantaraboza, riba kantarabozaya. Yes, naikataa, naikataa, nishakataa, nishakataa, nishakataa hizo falme, hizo falme, hizo falme, hizo falme. Haya, ndio hizo zinavunjika sasa, zinavunjika sasa, zinavunjika sasa, zinavunjika sasa, zinavunjika sasa, zinavunjika. Ndio hizo zinavunjika, ndio hizo zinavunjika, ndio hizo zinavunjika. Hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo. Nasema hamna uwezo, nasema hamna uwezo. Chini sasa, chini sasa, chini sasa. Naivunja, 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 naivunja sasa, naivunja sasa. Naivunja sasa, naivunja sasa. Wakikaa wakisubiri ahangaike, anasema hangaiki, nasema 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 hangaiki, na hangaiki hata hangaika, nasema hata hangaika, nasema hata hangaika. Hiyo roho ya kuhangaika, wamemtupia roho ya kuhangaika, azunguke zunguke huku na huko, azunguke huku na huko. Nakataa, nakataa hiyo roho, nasema naikataa. Hapana, imetosha, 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 imetosha. Atakipata hudumu. Hapana, nakataa. Yehova, Yehova, mtumishi wako alisema kusinyeshe na kukunyesha. Nasema hiyo maisha ya kuzunguka, hiyo maisha ya kuhangaika, nina stop, na stop, na stop sasa, na stop sasa, na stop sasa, na stop, na stop, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hiyo maisha ya kuhangaika, hiyo maisha ya kuhangaika, hiyo maisha ya kuhangaika, ya kuzunguka, ya kutofanikiwa, ya kutofanikiwa. Baba, natubu kwa niaba yako. Wachilia ukuu wako, wachilia wema wako, wachilia. Napiga nduru na upofu, napiga nduru na upofu. Akikutazama kwa nyumba sikuone tena, akikutazama kwa nyumba sikuone tena. Nasema sikuone tena, nasema sikuone tena, nasema sikuone tena, nasema sikuone tena, katika jina
Na Yesu, na imani nawe, na imani nawe, na imani nawe. Yananishangaza, yananishangaza matendo makuu ya Yesu, yananishangaza, yananishangaza, yananishangaza matendo makuu ya Yesu, yananishangaza makuu ya Yesu.
Zimekwama, finances zinakamatwa. Naomba siku ya leo Mungu akafungue mbingu, Mungu akafungue mbingu, na ndio mbingu ifunguke, uanze kuona positive in your life. Anza kuona kuna uwezekano, anza kuona kuna uwezekano. Mtumishi wa Mungu akapiga magoti akamwambia, endeni mkaangalie, unaona nini? Sioni kitu, rudi angalia, sioni kitu, rudi angalia. Mara ya saba akasema ninaona. Anza kuona positive, anza kuona na pokea kile unahitaji, anza kuona positive katika jina la Yesu. Nasema itakuangamiza, haijakuja ila kukuangamiza, imekuja ndiposa utukufu wa Mungu ukaonekane. Yes. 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 In Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Amen. Watatu hawa. In Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Anza na wewe, inua mikono yako juu. Si wote, tunaanza na huyu. Inua mikono yako. Every bondage. Every bondage. Every bondage. Every bondage. Financial bondage. Financial bondage. Financial bondage. Financial bondage. Every bondage. Financial bondage. Inavunjika. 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 Yenyewe tu. Yenyewe tu. Yenyewe tu. Inavunjika. Inavunjika sasa. Inavunjika sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila aina bondage. Kila aina bondage. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nina imani na wewe. Ndio hiyo. Financial bondage. Financial bondage. Ndio hiyo sasa.
Na imani nawe, Yesu, na imani nawe, na imani nawe, na imani na wewe, na imani na wewe, Pana neema, pana neema, pana neema, hapa pana neema, hapa pana neema.
Lazima na ngapi? Saa 7 enda na nusu. Saa 7 enda na nusu. Saa 7 na nusu.
Hapa pana neema, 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 hapa pana neema,
Hiyo wimbo ya Pana Neema inanijenga sana. Nataka kuna mtu nataka.